Jamani, sisi tuko hapa mahakamani, ila nimeona angalau niwatembelee kidogo watu wa Mungu hawa ambao walikuwa waongeaji kupita maelezo. Siku zote huyu hapa ni mke wa mtu, mke wa mtumishi Yohana. Alikuwa ni mtu ambaye anaongea huyo. Yupo kako hapa. Alikuwa huyu ni mtoto wangu ambaye nimeishi naye, lakini ni mtu ambaye alikuwa mkimya mkimya, lakini kwa mume wake akawa ni mtu aliyefunguka, anaongea kupita maelezo. Yupo mwingine huyu naye alikuwa anaongea kupita maelezo, yaani mume wake anaenda kazini, anarudi, anakumbushia, anaondoka, anakuja kulala, anamwamsha tena.
Eh,
Tuendelee hapa. Yupo mwingine hapa naye mwongeaji, haujui nia yangu eh? Takiwa utambue nia yangu, naeleza nini? Kwa hiyo kuna migogoro mingi sana inatokea kwenye ndoa kwa sababu ya uongeaji kupita maelezo. Hakuna mtu anayetambua kwamba nafasi ya huyu angalau iwe juu kidogo. Basi wanawake wa siku hizi wamekuwa 50-50.
dada ndo alikuwa anapigana kabisa.
Tulikuwa pigana
Yaani mama hapa ulipokuja hivi saizi ndio tuliokuwa tunajadili hapa.
kweli
Yaani kama umeona. Mpaka nimewaza saa, ila kweli sisi Mungu ametusaidia sana.
sauti
Yaani Mungu ametusaidia. Nimeongea dada hapa na niuliza, ulikuwa unazipiga kabisa? Na sasa nazipiga. Mimi kuzipiga nazipiga. Nilikuwa sikubali eti mtu anipiga niache. Hapana, mimi nilikuwa sikubali.
Oh,
Mimi niko lazi, yani vyovyote itakavyokuwa, uumie wewe niumie mimi, nilizike.
ila tupigane tu
Yaani tupigane na mimi nilizike. Kusema ndapigwa nimekaa tu naangalia. Hapana, inakuwa ni vigumu watu wa Mungu. Ni vigumu.
Alafu ulikuwa ombaomba sana kwa mme wako
Yaani maisha yangu, yani mimi kazi. Kwa sasa namshukuru Mungu kupitia ibada, lakini kama kule unakuta wewe tegemezi, unaenda kanisani unaomba hadi sadaka.
ndio
Unaomba sadaka, akikunyima tu basi huku kumejaa. Nini amekunyima hela ya nauli aiza sadaka. Umejaa kifua, yani kimejaa, unawaza aninyime ka 500. Sasa unaangalia wewe umekosa nini hiyo 500?
We unako we unako yaani kama 500 tunamuomba wewe, kwa nini umekosa?
Kwa nini umekosa? Unakaona kama ni kadogo. Hapo hapo amekunyima ila we huna. Sasa unajiuliza kama mimi sina na ameninyima, basi haina maana ya kuchukia. Kwa sababu kama mimi ningekuwa nayo nisingechukia, ningechukua kahela kangu ningeenda kanisani.
Yeah.
Lakini unakuta ni udhaifu ulikuwa mkubwa kwangu, yani mkubwa sana sana, sio kidogo.
Jamani, huyu dada anaweza kashuhudia toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, saizi anafanya kazi zake. Kwa hiyo unakuta wanachangiana, mume wake ananunua hiki mpaka wamenunua uwanja mjini, wamejenga nyumba nzuri kabisa. Basi wako wanaendelea kupambana. Huyu dada naye ana ushuhuda wake kivyake. Huyu alikuwa ni ombaomba, yaani kwenye balozi yake kama kuna nyumba 10 pale, basi anaomba mwezi mzima mpaka hawatambuani
Kweli kabisa. Ndio.
Nyumba 30 anapita kila nyumba kila leo.
kwamba nyumba 30 anaenda kuomba hapa. Ehe, hebu sema kwa uchache dada.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi na kwa ajili ya wokovu. Kweli kabisa tuna stori ndefu sana na ushuhuda mrefu sana kwa maisha tuliokuwa tunaishi, yalikuwa ya hovyo sana, ya unyonge sana, ya aibu sana. Kulingana kwamba tulikosa maelekezo, tulikosa kiongozi, tulikosa kwamba tutaishije, lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi na kwa ajili ya wokovu kupitia baba yetu Mbarikiwa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ni kweli kabisa mimi nilikuwa ombaomba sana, nilikuwa mnyonge, nilikuwa natukana kwamba wewe utakuwa ombaomba mpaka lini? Utakuwa unatia huruma mpaka lini? Kwa nilikuwa nashindwa kwamba nitapita wapi, nitaishije. Lakini baada ya kuingia kwenye imani hii, namshukuru Mungu sana. Sasa hizi hapana, naishi na nafanya kazi, najitegemea na mimi pia nasaidia wengine. Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hizi, kwamba tumefaidika sana sana.
Atueleze alivyokuwa anaweza kumudu kuombaomba nyumba
Ulikuwa unawezaje kumudu kuomba mpaka chakula kikutoshe?
Nilikuwa naanza na mtu wa kwanza kwenye barozi ya kama watu wapo 20, naanza na huyu nikiomba leo siku mbili nimekula, kesho naenda kwa mwingine. Kwa hiyo nikifika wa mwisho najuaga huyu niliyetangulia atajua kwamba nishasaga unga wa kwangu au nishatafuta chakula cha kwangu kwa nakula. Kumbe ndio mtindo huo wa maisha huo. Kwa hiyo nikaa na hofu kwamba akija kunigundua tu kwamba huyu ni ombaomba, kwa nitaaibika sana. Lakini sikufika huko, namshukuru Mungu sana kwamba Mungu alinirusuru sikufika kote huko. Kwa hiyo katika haya namshukuru Mungu sana.
Unaona maisha haya kuwatoa watu kwa sura kama hii, alafu kwanza kumshtaki bila sababu.
Naam.
Inaumiza sana.
Sana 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 sana.
Inakera sana.
Sana mama, yani inaumiza.
Kuna watu unaweza kukuta wameongea vibaya, alafu mkawafungulia kesi kwamba wameongea vibaya, kumbe ni anakumbuka kule alikotoka.
Ndio. Kule alikotoka. Naam.
Sana.
Kwa sababu huyu mtu kumrudisha tena akawe omba omba, kwa sababu alichofaulu Mbarikiwa ni kufundisha mtu habari za kuacha dhambi, alafu na akili ya maisha.
Shida sana.
Ya kuitafuta. Angekuwa anatupa pesa tungekuwa tunakula pale pale, bado tunakuwa omba omba.
Omba omba,
Lakini anatupa akili ya kwenda kufanya kazi mtaani.
Kwa kweli.
Watu wa Mungu.
Huyu mtoto wangu huyu alikuwa anasema, "Hey, niende mimi nikazungusha niseme nyanya nyanya, sijui nifanye," lakini baadaye unaendelea.
Mimi kiukweli niseme namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya watumwa wake ambao niseme kwamba ni kama Mungu aliwaandaa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu nyingi nimepita au kuna watu wengi nimeweza kukaa nao, lakini nilipokuja kukaa na hawa wazazi wangu na baba yangu Mbarikiwa, nilipokuja kuishi nao, yani nilikutana na sura nyingine na namna nyingine na upendo mwingine, yani ambao hata sijawahi kuupata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo hata nilipofika pale, ni kweli nilipofika pale tulikuwa tunahudumiwa kila kitu na hawa wazazi, tulikuwa yani kila kitu, mtu wa Mungu, sio pedi hadi chupi, tulikuwa tunanunuliwa kila kitu, hadi mswaki tulikuwa tunanunuliwa kila kitu.
Hadi pedi.
Lakini baadaye baba akaja akasema, hapana, ninyi nikiendelea kuwalea hivi huku mbele hamtakuja kufanya kitu cha maana. Kwa hiyo sasa inabidi tu, na namshukuru Mungu, baba alikuwa hatuiti sisi, alikuwa anamtumia mama, anamwambia mama, anasema hawa watoto wako ongea nao hivi.
Mimi.
Kwa hiyo anatukalisha sisi wote mule ndani, tunakaa pale jikoni, anaanza kutuambia kwamba hapana, baba yenu sasa hivi amesema kwamba hamtapata chochote kutoka kwetu, kwa hiyo inabidi mfanye kazi ambazo zitawaingizia ninyi kununua chochote, kuwa huru. Kwa sababu ni kweli tunaweza tukawanunulia nguo, tukawanunulia mafuta, lakini kuna vitu mtakutana navyo huko barabarani, mtatamani, hapa hamna hela.
Au sisi tusipokuwepo mtaishije?
Wao wasipokuwepo tutaishije?
Na ni mabinti mnaenda kwenye maisha ya watu wengine.
Hivyo. Kwa hiyo mama akaja akakaa na sisi akasema, hapana, baba yenu amesema mnatakiwa mfanye kazi. Sasa mimi nikajiuliza, mimi nitafanya kazi gani Mungu wangu? Sasa hapo anaanza kutuonea.
Ukaanza kupika vitumbua huku unanuna
Nikaanza baba unakuta ananisema, anasema wewe pika vibama basi, peleka hata kule Nane Nane, peleka basi miogo kule Nane Nane. Nilikuwa nasema mimi naanzaje? Mimi siwezi kufanya hivyo vitu. Kiukweli nilikuwa siwezi.
Ila dakika zimekwenda sana. Mimi niseme sasa unaendeleaje? Kwa sababu kashatoka huko sasa. Saizi wana kazi yao.
Ndio.
Ndio.
Kiukweli kwa ufupi, kwa sasa ninaweza nikasema namshukuru Mungu kwa jinsi ninavyoendelea. Naendelea vizuri, ingawa sijapiga hatua ile, kwa mafundisho tu haya machache ambayo yameendelea yamenisaidia hata mimi mwenyewe kuweza kwamba kumbe kuna kazi ninaweza nikafanya. Na ni kweli kuna kazi nafanya ambapo hata mume wangu mwenyewe sasa hivi yani hateseki, kwa sababu hapo nyuma ilikuwa ni vita. Yani akiniambia kafanya hivi, namwambia sasa ndugu, mimi sijaja kufanya hicho kitu. Mimi nimekuja ili ni ile tu nifanye kile ambacho naweza kufanya. Nifue, nipike, ukirudi ukute chakula kiko tayari. Sasa ukiniambia mimi nikafanya kazi siwezi.
Ndio alikuwa majibu kabisa.
Yani ndio alikuwa majibu.
Huyu alikuwa ananyosha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba alikuja pia hata mama akanisimamia akasema wewe unatakiwa ufanye kazi. Namshukuru Mungu nikaweza hata kufanya kazi ya genge. Kwa hiyo nikaendelea hata kushona Dar es Salaam pale
Dar es Salaam pale mpaka tukapita nyumbani.
Nabeba tu kitu. Ni kweli nilikuwa siwezi kubeba kitu mimi kichwani, vitu vya sokoni kama nyanya, vitunguu, sijui nini, nilikuwa siwezi, lakini nikajikuta naweza kubeba ndizi, nabeba nyanya kwenye matenga hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa jinsi ninavyoendelea, hata mume wangu kiukweli kwa sasa anajisikia vizuri.
Amen.
Amen.
Jamani, huyu dada ndo tunaongeaga naye kila siku. Kila siku. Wewe sema tu ulikuwa unaanzaje kuongea? Unaanza kuongea saa ngapi?
Mimi nilikuwa naanza pale ambapo tumekosana, kama ni asubuhi basi nitaongea asubuhi, mchana nitaongea, jioni nitaongea. Ameenda kulala namwamsha, mbona mada hatujamaliza, unamaanisha nini venye unaenda kulala hata hujaongea, uamke. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, kwa saa hizi ni Alikuwa na zira.
Unachukua sahani unadondosha.
Hey, yani nilikuwa naongea watu wa Mungu mpaka sala zingine, muda mwingine nikifikiria saizi nasema ila shetani ulituweza, kwa sababu unaongea unachukua sahani kwa sababu na hasira inadondoka, unachukua nyingine. Muda mwingine hata chupa ya chai unataka umimine chai, basi umeiweka tu vibaya kulingana na vile ulivyovurugwa, inadondoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa saizi hapa tulipofikia, sio wale tena ambao tulikuwa waongeaji, kwa sababu malezi tunayoendelea nayo yanatufanya yatukunje kwa lazima, kwa sababu muda mwingine mama yetu hapa anatulea kwa namna ambayo kwa kweli wengine wangeshindwa. Kwa sababu kwa saizi tulipofikia hadi anakuuliza leo asubuhi mpaka jioni umejibu nini na umeongeaje. Kwa hiyo hicho kinakufunga kwamba kumbe kesho inatakiwa niongee kwa
Nitaulizwa.
Nikiongea vibaya nitaulizwa.
utaratibu kwa sababu nitaulizwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua kabisa hakuna mlezi au mama mchungaji ambaye anaweza akamkanya mshirika wake kwa sura kama hiyo kwamba jioni urudishe ripoti hadi huyo mtu akafikia kupiga hatua kwa sura kama hii tulionayo sasa. Haikuwa rahisi watu wa Mungu.
Dada Devota, mzee wa kujitambulisha nia.
Mzee wa kutambulisha nia.
Unajua nia yangu? Nia yangu ilikuwa ni yaani mimi niko nasema
Sikumaanisha hivyo.
ehe.
Elewa nia yangu Baba Sala.
Yaani mimi namshukuru Mungu kwa ufupi, kwa kweli naendelea vizuri kama mama alivyotangulia kusema, ni kweli. Yaani mpaka wewe uijulishe hiyo nia, mnakesha mpaka saa 8 mpaka saa 10 usiku najitambulisha nia. Mimi sikumaanisha hivyo, lakini
Badala ya kusema tu jana naomba nisamehe, nifanye tu niendelee, tuendelee na mengine baba, naomba nisamehe, sitarudia tena.
yaani
Nadhani nisamee rahisi rahisi.
nilikuwa namalizia mwishoni kwanza, basi naomba unisamehe, lakini imradi tu yaishi.
Basi basi naomba nisamehe.
Na hiyo nilikuwa napanga kusema hii imetokea siku ya kwanza, ya pili, hii ya siku ya nne lazima, yani najipanga kusema leo hii lazima nimjibu. Lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo naendelea, mama alivyonisaidia, baba sana, sio kidogo sana. Sasa mpaka naongea hivi, kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nishakufa zamani. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa yani kuongea, yani naona mzito mpaka naona yani kama nachoka hivi, nitakiwa naongea maneno mengi naona kama nachoka kuongea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo ninayo na ambayo naendelea nayo sana, sio kidogo sana. Yaani imenisaidia sana na amani inaendelea na tuko vizuri, na ile kukesha mikesha haipo tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ibada.
Sasa wewe fikiria ndoa zote hizi, angalia 1, 2, 3, 4.
Balaa.
Fikiria hizi ugomvi ambao umekuwa na bado zingine zipo ambazo zilikuwa ni shida kabisa.
Na bado zingine
Moto.
Achana na yule mke wa Yesu.
Hata sijamuonyesha, nimeona na wausu na ndoa.
Ah. Hana ugomvi na Yesu hapa.
Mimi nipo hapa.
Na Davidika yeye ana kituo, tumeweka kituo kidogo kabisa. Tumeweka koma na kituo kidogo ili angalau tuongelee hawa wanandoa waliokuwa na fujo za kutosha ambazo watu wa Mungu kuna kazi kubwa kumsaidia mtu.
Ndio,
Sana.
Mama sana sana sana,
Tena mtu mzima.
Mtu mzima kuna kazi kubwa, kwa itakiwa angalau huyu mchungaji angeheshimika kwa kazi, sio kwa
sio kidogo kweli sana
Kweli sana.
maneno.
Ndio. Kweli, ndio
Zile kazi zake hizi za kumfanya akaweza kuishi vizuri, basi hizo tungemheshimu nazo, kwa sababu kumtesa mtu wakati anasaidia jamii,
sana sana sana.
Nauma.
jamani, damu itakuja kutakwa mikononi mwenu.
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe tu hapa nalia, hata ukiniona mavidonda ametoka mdomoni nalia,
sana.
Ni kweli mama.
kwa sababu unakuta mambo kadha wa kadha ambayo mnaweza kukafanya yakaniumiza. Basi haya manunguniko nitakayonungunika yatafika mbele za Mungu.
Ni kweli.
Siku ya siku mtajikuta nyi wenyewe hamko sawa kwa sababu ya fujo kadha wa kadha ambazo mnaweza mkazifanya.
Ni kweli.
Hatutetei kama mume, tunatetea kwa sababu kuna kitu katufanya ama katufanyia.
Kweli.
Ndio.
Usije ukasema Mbarikiwa anakaa sana na watoto wa kike, sijui anafanyaje.
Hapana.
Mbarikiwa ameniweka mimi hapa karibu na watoto wa kike.
Ndio.
Na ndio maana kusikia tuhuma za uzinzi utakuwa umeamua kumzushia.
Kweli kabisa.
Usianze kusema wewe mke wako unajitetea, unakuwa naye siku zote. Haya, mimi niseme tu nakuwa naye.
Sawa.
Yaani nakuwa naye ofisini, nakuwa naye kokote anakozunguka, iwe maofisi ya nani, iwe sijui wataka kumshtaki, iwe sijui polisi, iwe sijui wapi.
Sawa. Ndio. Ndio.
Basi aliingia peke yake kule alikoenda kuweka alama tu.
Sawa.
Lakini sehemu zote niliweza kuingia naye.
Ndio.
Kwa sababu nini kinanifanya nisiogope? Ni kwa sababu ya yale mema aliyoweza kuyafanya kwanza kabisa juu yangu.
Amen. Ndio.
Alipoyafanya juu yangu, nikajikuta kabisa hakuna kitu ambacho kitanifanya niogope huku mbele.
Amen, amen,
Na ndio maana nilimwahidi kitu kimoja kwamba wewe pasta usipokuwepo, amini kitu kimoja, nitasimama kwenye kaburi yako, nitasimama kwenye kaburi ya mtoto wangu.
Amen.
Nitaongea yale serikali iliyoweza kunifanyia mimi mwanamke mpaka na mimi nitakapoondolewa.
Amen.
Alafu pia nikisema dhamira yangu ni kusaidia pia jamii isiwe inaonewa kiwango kama tulichoweza kuonewa sisi.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Dada, dakika zimeisha, zipo, tuendelee kutoa ushuhuda. Mwe umetukatili. Jamani, mmoja aliyekuwa mbishi sana ni shuta huyu aliyeshika kamera. Moja zimebaki ngapi hata ushindwe kuongea moja? Wewe moja.
Achiki tukibalance labda apambane.
Zimebaki. Hapana.
Za mimi si haziwezi kuisha.
Ah ah.
Za mimi haziwezi kuisha.
Moja tu, simama, kaa hapo.
Ah,
Yaani wewe dakika moja tu.
koni kae.
Hata ukisimama sio shida.
Aha.
Yeah.
Niongeeje nijibu lipi?
Si nimesema tu kuhusu ukatili.
Maana yote yanakuhusu.
Kuhusu ndoa.
Kwenye ndoa hapo kwa kweli
Njoo ushike.
hilo janga la dunia.
Mwanandoa kweli kabisa.
Na mama ameongea hapo, amesema kwamba ilitakiwa tu dada hapa angekuwa anaomba tu msamaha anaishi. Hilo janga la dunia kwa kweli.
Alisema unaanzaje anzaje?
Mpaka
Yaani unaanzaje anzaje kuomba msamaha eti? Kwanza unaanza kusema nisamee.
Yaani hilo janga la dunia na mpaka sio muda mrefu sana kwamba labda hata wiki ngapi zimepita. Ninachoshukuru Mungu kwamba mimi namuita director wangu. Na naomba tu Mungu anisaidie tu kumuelewa, anisaidie tu kumuelewa, nisionyeshe namna ya kiburi.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani mimi natamani, yeah.
Kwa sababu najua ni mtu ambaye hawezi kunidumbukiza shimoni. Hakuna kitu ambacho anaweza kanishauri kikaniingiza kwenye hasara.
Na ndio maana mlienda kupeleleza nyumbani ili munijue zaidi.
Na
Yeah.
kwa sababu naona tu vitu twingine akamwambia, yaani pale kaombe msamaha, sema, hey.
Na moyo unauma kabisa.
Naombaje? Nikaenda nyumbani nikarudi siku nyingine. Umeomba msamaha. Yaani mimi kosa sina kabisa.
Unaulizwa kabisa, yani aliambiwa kaombe msamaha kwa mume wako kwa sababu makosa alikuwa ni kweli ni yake.
Kwa mume wako.
Sasa mimi siyaoni sasa.
Sasa yeye hayaoni.
Mimi namuona yeye ndo ana makosa, yeye ndo alitakiwa kusema nisamee. Halafu ananiambia kaombe msamaha.
Nikaombe.
Yaani na tangu nizaliwe, sio sema tangu niolewe. Yaani sina kumbukumbu ya kwamba nimewahi kuomba msamaha kwa kweli. Mpaka nikasema mama, ulokole unaotaka kutufundisha Mungu ndo anayejua kwa kweli. Mungu ndo anayejua na Mungu anisaidie na sisi nikifikia hapo nitakuwa nimeokoka. Ya kumbe mnataka tuokoke ya lazima lazima. Tunaenda kanisani watu, tunaenda kanisani tunahubiri kabisa. Lakini yani kuna vitu vingine tunazama kabisa na kunena kwa lugha.
Mnaimbisha, inavulika.
Lakini yani kuna vitu vingine ambavyo unafundishwa mnaona ni vigeni kabisa, haujawahi kuishi. Yaani haijawahi tokea kabisa. Lakini ni vitu vya kawaida kabisa. Na unakuta basi kuomba msamaha mpaka mwanaume mwenyewe aliangalia usoni anasema hey, hivi ni yeye?
Yaani ulivyosema, ulisemaje kwanza?
Hivi ni
Hapana. Kwamba situshuhudie tu.
Useme namna ulivyosema.
Ulisemaje?
mama, ilikuwa ni njia ndefu sana na maelezo mengi sana.
Alafu baadaye ukasema nisamee.
Nikasema tueni yote katika yote, lakini ingawa mimi sikuenda kwenye kutambulisha nia kama Devota, kwa sababu na niliongea kabisa, nikamwambia kwa hapa mume wangu, nikisema nianze kusema nia yangu ilikuwa nzuri, sababu mimi na uhakika kama nia ingekuwa nzuri isingekuumiza, isingeniumiza.
Isingeleta mgogoro.
Kwa nikisema kwamba nia yangu ilikuwa njema bado hatutaweza kuelewana, ila mimi yote katika yote.
Yeah.
Na kwa kweli alifunguka mpaka ulisema he, kumbe na hili hapa lipo, alafu wewe sasa hujui na ni mtu ambaye ongeage na hili hapa lipo na hili hapa, sema he, basi tusiendelee huko. Siku yani hata nikisema nilikuwa natambulisha nia kwa hapo ni uongo. Mimi niseme tu samee, lakini sikusema kwamba mama amesema nije nikuombe msamaha kwa nimekuomba.
Hapana, utakuwa mjinga.
Na ndo nilikuwa hivyo, yani nikasema ningesema kwamba ni kwa hapa nilipofika. Mimi hapana, mimi sijioni nina hatia. Ila tu yani nimetumwa tunaomba msamaha kwa ajili ya kushinikizwa. Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa na director mbele ambaye anakuwa anatuongoza na kutupanga, na tunaona ndoa yake vile ambavyo anakuwa anaishi na baba. Tunakuwa tunaona yani ya live kabisa, unasema Mbona maisha ni kama ni haya, kwa sababu wao wanaishi kama marafiki. Wao yani wanavyoishi huwezi kuamini yani kama hawa ni wanandoa, kwa sababu wanandoa hawezi wakakaa lisali moja mko nyumbani bila kukwaruzana, lakini wenyewe hawezi kukaa lisali moja bila kuonana.
Au masaa 6.
Wakati sisi wengine tunaona he, bora mwingine aendage huko, mwingine aendage huko, tukutanage tu muda wa kulala tu baadaye ili tusipishane.
Ah, ni ngumu.
Kwa hiyo mimi niseme nashukuru Mungu sana sana kwa namna ya kupangwa. Hatukuwa hivi tulivyo. Tulikuwa tumezoea ole wetu siku sita, yule mwimbaji alikuwa akiimba siku sita za mavurugu mle ndani, ikitokea mmepatana siku moja tu haiishi na yenyewe hiyo moja.
Moja
Unashangaa tu kuna namna tu mmeparuana mbele, basi hata wiki imeshindwa kumaliza. Lakini tunashukuru Mungu sana sana kwa hapa tulipofikia. Amen.
Amen.
Jamani, sawa.
Na uhakika nimeongea dakika moja.